Kwenye kivuko mama, kuna mamba ananyemelea watu, lakini kwenye kivuko mama, kuna mamba ananyemelea watu. Mamba huyo ni shetani anatunyemelea. Mamba huyo ni shetani anatunyemelea. Lakini kwenye kivuko mama, kuna mamba ananyemelea watu. Lakini kwenye kivuko mama, kuna mamba ananyemelea watu. Mamba huyo ni shetani anatunyemelea. Mamba huyo ni shetani anatunyemelea.
Lakini kivukoni kuna mama anatutemelea. Tutavukaje sasa? Kwenye kivuko kuna mamba katega. Lakini kivukoni kuna mama anatunyemelea. Tutavukaje sasa? Kwenye kivuko kuna mamba katega.
Mamba huyo ni shetani, anazuia watu wasivuke ng'ambo. Na tuvuke ng'ambo, tuvukeni ng'ambo. Bwana Yesu anatuita, Bwana Yesu anatuita wote.
Haya, asante, asante. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi wakimalizia, tuwapigie makofi wakimalizia. Asante, asante sana, asante sana kwaya yetu ya kutoka Ngatu.
Mgeni wetu Mheshimiwa Gavana wa Gatuzi la Kajiado, itifaki zote zimeangaziwa. Hamjambo. Mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Mashuru. Tunachukua fursa hii kukukaribisha kwani twaelewa fika mgeni njoo mwenyeji apone. Halmashauri ya usimamizi wa shule, walimu, wazazi na wanafunzi wanakusihi utujengee ECDE Center kwani wanafunzi wetu wa chekechea wanasomea mabweni kuukuu yaliyojengwa na wakoloni na tunahofia usalama wa wanafunzi wenzetu. Katika awamu yako ya uongozi, tunaomba utusaidie na jenereta ya kisasa ili tuweze kusoma tunapokosa umeme na tuweze kuimarika vyema, kujizatiti kimasomo, tukijiandaa kuwa viongozi wa kesho. Asanteni nyote kwa kunisikiliza. Sasa tutawatumbuiza kwa wimbo mmoja. Shukran.
Wapongezeni hawa watoto hata kabla hawajaimba kwa makofi mengi sana.
Wetu Lenku wetu tunakupenda sana. Pole kwa safari ingawa umechoka, tatarajia umeleta mazuri, lengarajia umeleta mazuri. Lenku wetu wetu Lenku wetu tunakupenda sana. Pole kwa safari ingawa umechoka, tatarajia umeleta mazuri, tatarajia umeleta mazuri. Leo nimemwona Ole Lenku, acha nipige makofi nimpongeze hadharani. Yani gavana Kajiado kaunti nzima, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Ametuvusha vikwazo, uwe nasi akiweli twakupenda yele, hata tukushukuru kwa maendeleo uliyotupa yele, maana huruma ulionayo katuona si Mashuru yele. Odadi Ole Lenku, cheza tukone, aya cheza o, cheza chini kwa chini. Odadi Ole Lenku, cheza tukone, aya cheza o, cheza chini kwa chini. Odadi Ole Lenku, cheza tukone, aya cheza o, cheza chini kwa chini. Odadi Ole Lenku, cheza tukone, aya cheza o, cheza chini kwa chini. Odadi Ole Lenku, cheza tukone, aya cheza o, cheza chini kwa chini. Odadi Ole Lenku ni shujaa shupavu, baraka zikufuate, tunakupenda sana, asanteni.
Mtakatifu Mungu mwenye uwezo, tunakupa sifa, adhama zote ni zako Mungu ketie mahali pa juu sana. Tunakushukuru kwa neema ambayo umeweza kutukirimia yeye Bwana, kwa ajili ya kuweza kuleta viongozi wetu, gavana wetu Joseph Ole Lenku ambao ni gavana wa Kajiado County pamoja na viongozi wengine Bwana, kwa ajili ya kuweza kuelevate hospitali yetu ya Mashuru kuwa level 4. Bwana, tuna kila sababu ya kushukuru. Asante kwa sababu wewe ndiwe Mungu mwema. Tunapoenda kuanza Bwana wa rehema kikao hiki, wacha Bwana tukakuone katika kila hatua. Asante pia ni kwa sababu ya mwelekezaji wa programu hii, Bwana wa rehema, mpatie neema ya kipekee. Asante pia ni kwa sababu ya mtumishi wako Overseer Ole Ntiti, Bwana wa rehema, atakaposimama mahali hapa na kunena neno lako Mungu, zungumza na mioyo yetu. Chukua usukani tunapoenda kuanza na wakati tunapomalizia Bwana, Twalitukuza jina lako na ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba. Thank you.
Asante sana Mchungaji Nditi, karibu sana overseer, tuweze kuendelea.
Wa makanisa Dominion Mashuru, pia ni chairman wa Mashuru Pastors Fellowship, na nashukuru Mungu, na kwa niaba tu ya wachungaji pamoja na watumishi wa Mungu wote hapa, ningependa kushukuru kwa sababu ya gavana wetu kwa yale mambo ambayo tumeshuhudia. God bless you. Tunashukuru Mungu kwa matendo yake. Situpigie Bwana makofi. Basi nasoma katika kitabu cha Psalms, Zaburi wake ama alipotoa Israeli katika nchi ya mateka. Biblia inasema ya kwamba wakasema tukawa ni kama tunaota. Mstari wa pili inasema ya kwamba ndipo vinywa vyetu vilijaa furaha na tukawa na furaha mingi sana kwa sababu ya yale Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. So Israeli walikuwa wanasema wakati tulipotolewa, wakazungumzia ni kama tunaota, imekuwa ni kama ndoto kwetu, na wakasema vinywa vyetu imejaa furaha kwa sababu ya matendo ya Mungu. Siku ya leo pia kwa sababu ya matendo ya Mungu ambaye yametendeka hapa katika Mashuru na hospitali yetu ambaye tunajua imekaa kwa
Sana kwa sababu ya kufikiria kwa serikali yako kufanya hii hospitali yetu ikuwe level 4. Na ni kwa sababu tu kwamba I know it comes with a higher capacity to handle our health issues ikifika hiyo level. Alafu pia at least inaangaliwa vizuri, inaangaliwa seriously kidogo kuliko vile tulikuwa. So najua the transformation is going to bring in the health sector in this sub-county is big, and that's why I'm very excited na niko na furaha. It's a very significant thing ambayo imefanyika upande huu. Kwa hivyo karibu na uendelee kuwa karibu karibu na sisi. Naona ukikaribia sisi sana pande hii tunaanza kuona maneno inafanyika. Na Mheshimiwa Kukan, leta leta serikali pande hii tukula kule kidogo. Sasa mimi sina.
Uongozi wako leo hii tena, kwa majaliwa ya Mungu tumeandikisha historia tena kulete level 4 hospital katika sub county hii ya Mashuru. Mheshimiwa Gavana, ningependa tu kusema kwa Kiswahili, kupitia uongozi wako Mheshimiwa Gavana, tumeweza kuajiri maofisa ama specialists karibu takribani 30. 30 new officers has been posted to Mashuru ili kuja kusaidia katika huduma za afya katika sub county hii. Mheshimiwa Gavana, tulitoa ilani kutoka kule hapa kwa Moloma. Kuna watu wamekuwa wakiendesha kliniki fake. Kuna watu wanakuja wakisema wao ni madaktari, wanaendesha clinic fake, hata chemist. Hata juzi tumefanya raid kule Loitoktok na tutaendelea, na tukikupata unauza madawa zile zime expire, na hata kama hauna pia makaratasi ama leseni ama hauna hizi makaratasi za county government, basi tutachukua hatua na tumezifunga hizo zote ili hospitali hii yetu iweze kupata matibabu ama referral services kwa watu wa ward hii. Mheshimiwa Gavana, pia tumelete services kama theater services ambazo sasa tunaweza tukafanya operations. Operation theater yetu iko na equipment zote, iko na operation theater table, iko na anesthetic machine, iko na zile vifaa zingine zote ambazo zinahitajika. Mambo pia ya meno, dental, umeona tumeleta mashine mzuri, tuko pia na x-ray services. Hayo ndio services ambayo yanaweza yakafanya hospitali ikuwe level 4. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor, tunakushukuru kwa sababu tunaweza kufanya haya yote Kwa sababu unatuongoza, unatupatia ile support inahitajika, na county assembly yetu pia wanatupatia ile support ile tunahitaji kwa kuajiri watu na kupata equipment. Ya mwisho, Mheshimiwa Gavana, vile tulianza Mbirikani tarehe 1 mwezi wa pili, leo ni tarehe 30 mwezi wa 3. Sasa Mheshimiwa Gavana, tuko na kibarua ya sijui kama tutaanza mile 46 ama Ngatataek vile Osoi anasema ama kule Uaso, lakini kupitia Mheshimiwa Gavana uongozi wako na vile vile tutakavyopata resources, iko kwa program yetu tuweze kuacha hospitali hizi zetu 5 kama zimekuwa level 4, ili turudi mambo ya Masimba, turudi mambo ya kule Namanga, turudi hata mambo ya kule Iltilal, tuone kama watu wamepata huduma katika nyanja za chini. Si mpaka hapo mumepata report. Mheshimiwa Gavana, ore teke Maasai.
Mheshimiwa Gavana walete sasa kwa haraka sana. Lakini tuimbe kidogo. Wote no mama, wote lo bayani. Mkaribia hapa kidogo. Chukua wasichana wa shule. Chukua wasichana wa shule. Hao wasichana wa shule wanaimba vizuri. Hapo nyuma yako. Hapo hapo. Alafu kama inawezekana zawadi za MCA ziletwe sasa tafadhali, ili wakienda kukaa na wapate zawadi zao. Zawadi za MCA ziwe karibu tafadhali, ili wakienda kuketi wao wamepata zawadi zao.
Asante sana.
Ashe.
Basi waheshimiwa MCAs, tafadhali naomba tu mu line up hapo. MCAs tafadhali, MCAs.
Haya,
Kwa haraka, wapi zawadi za MCAs? Wapewe pale karibu na hema tafadhali.
Haya, tutulie sasa. Nafikiri tuachane nazo kidogo.
Haya, tuache kidogo. Yes, peleka huko.
Haya.
Tuketi, amaroro ni tafadhali.
Basi naomba